Kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Twitter pamoja na Facebook. Na tunashukuru pia kwa kuendelea kubonyeza like ama follow kupitia mitandao yetu hiyo ya kijamii. Kwa upande wa Twitter, mpaka dakika hii kwenye akaunti yetu ya TV ile ya @EastAfricaTV, mpaka dakika hii nimeona mmeshafikia karibia wafuasi 321,000 na kuendelea huko. Lakini kwa upande wa akaunti ya radio pia @EARadioFM tumeona mmezidi kuongezeka zaidi kwa ajili ya kuendelea kuenjoy vitu vikali ambavyo tumekuwa tukikuwekea kila siku. Lakini kwa upande wa Facebook pia tumeona mkizidi kuendelea kuongezeka kila siku. Kwa upande wa akaunti ya radio ni East Africa Radio, lakini kwa upande wa akaunti ya TV huko kwenye upande wa Facebook ni East Africa Television mabano EATV. Tukushukuru kwa kuendelea kuenjoy stories zetu kwa kubonyeza like ama follow kupitia mitandao yetu ya kijamii. Lakini mimi naitwa Sangu Joseph, kikubwa ni mwendelezo kukuletea zile story kali ambazo tumekuwa tukizichapisha kila siku kupitia website yetu ya www.eatv.tv. Na machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea siku ya leo hii, kama ambavyo nafahamu, sasa hivi kuna mkutano wa 13 ambao unaendelea kule bungeni. Leo tena mchungaji machachari nchini, mchungaji Peter Msigwa amefunguka tena bungeni. Utakuja amefunguka kuhusu nini? Kambananisha nani? Mbunge machachari huyu kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mchungaji Peter Msigwa. Basi sehemu sahihi ni kule kule www.eatv.tv. Lakini mbali na hivyo, pengine unaweza ukawa unajiuliza kila siku ni kuna taratibu gani ambazo za serikali mpya zimewekwa kwa watu ambao pengine wanahitaji kupata dawa katika duka la dawa ama katika kituo chochote cha afya hapa nchini. Leo hii kupitia mamlaka ya TFDA kupitia katika kipindi cha East Africa Breakfast kinachorushwa kupitia EA Radio FM, wamezungumza, wametaja taratibu ambazo unazotakiwa kuzifuata ili uende ukapate dawa hospitalini. Na miongoni taratibu ambazo zimetajwa, lazima uwe na cheti. Ni cheti gani na ni cheti kitakuwa na kazi gani? Basi tembelea www.eatv.tv. Lakini mbali na huko pia, kama ambavyo nafahamu, kesho tunasema ni deadline ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilitangaza kuwapokea baadhi ya wabunge ama madiwani ambao wanaonesha nia ya kujiunga na chama chao. Leo hii tena kuna watu ambao wametangaza nia ya kujiunga na chama hicho. Utakujua ni watu aina gani, ni vigogo, watu wa level gani? Basi tembelea www.eatv.tv. Lakini kwa upande wa michezo na burudani, Ali Kiba, mkali wa muziki hapa Bongo, amefunguka kwamba familia yake ilisababisha kuna baadhi ya ndoto zake ambazo ameshindwa kuzifikia. Kama ambavyo nafahamu, huyu jamaa anashine sana kwenye muziki, lakini leo amezungumza kuna ndoto yake ambayo hajawahi kufikia sana maishani mwake, na chanzo kikubwa cha kumkwamisha ni familia yake. Basi tembelea www.eatv.tv uweze kujua ni ndoto gani na kwa namna gani ambapo familia yake ilishiriki kumkwamisha. Kingine, leo kwenye Dadas alikuwepo mwanamuziki wa Injili hapa nchini Emmanuel Mbasha. Amefunguka mambo mengi mno, ikiwemo juu ya masuala mazima mahusiano yake, lakini pia ikiwemo hivi karibuni alitishia kutoa ile listi yake, listi ya watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ametaja baadhi ya watu katika mahojiano ambayo amefanya na www.eatv.tv. Kupata udambu wote huo, basi tembelea kule kule sehemu sahihi www.eatv.tv, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kuenjoy.